Swala la kukatika umeme linawakera sana Watanzania. Swala la kukatika umeme linawakera sana wabunge. Mheshimiwa Spika, swala la kukatika umeme linakukera sana wewe. Ninakumbuka wakati fulani tukiwa hapa bungeni, mbunge mmoja aliuliza swali. Mheshimiwa Spika, wewe ukaamua kutoa mwongozo, ukasema hili swala la kukatika katika umeme tupeni time frame, litaisha lini? Sisi tukasema linaweza kuisha mwezi wa 4. Wewe ukasema mimi nakupeni hadi mwezi wa 6. Nadhani ulikuwa na mashaka kidogo. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie kuwa swala la kukatika umeme hapa nchini lilikuwa linachangiwa kwa kiwango kikubwa na upungufu wa umeme, kwamba umeme unaozalisha na umeme unaohitajika, umeme unaozalisha ni kidogo kuliko mahitaji, na upungufu wa umeme tuliokuwa nao ulikuwa megawati 410. Megawati 410 ni umeme mwingi sana. Kwa hiyo kinachotokea ni lazima umeme utakatika kwa sababu kuna mgao wa umeme. Sasa hatua ya kwanza ya kufanya ni kuhakikisha kwamba neno mgao wa umeme linakwisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile unachozalisha basi kiwe na uwezo wa kuhimili yale mahitaji yaliyopo. Na hiki ndicho kilichofanyika Mheshimiwa Spika, kwamba uwezo wetu wa kuzalisha umeme unakutana na mahitaji na kunakuwa na ziada kidogo. Ndio maana utaona Mheshimiwa Spika, tukiwasha mitambo yetu yote ya umeme, hatuna mahali pengine pa kupeleka umeme, inabidi mitambo mingine tuisimamishe iwe standby, ili kukitokea madhara au tatizo mahali fulani, basi ule mtambo ambao uko kwa dharura unauwasha kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto ya umeme. Hivi leo ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, tuna mitambo mbalimbali ya Kidatu na nini, lakini mitambo ya Kinyerezi mashine zote 4 hatujaziwasha kwa sababu mahitaji ya umeme tunayohitaji na uwezo wa kuzalisha, uwezo wetu wa kuzalisha unakidhi mahitaji, na kwa hiyo hakuna mgao. Sasa kuna jambo jingine, umeme utakatika si kwa sababu ya upungufu wa umeme, utakatika kwa sababu nyinginezo. Moja, miundombinu, lakini njia za kusafirisha umeme, kwa sababu kuzalisha umeme jambo moja, kuufanya umeme umfikie mteja jambo jingine, nazo hizo njia ni ndefu sana. Lakini kuna changamoto nyingine tulionayo ya uhujumu tu wa miundombinu. Na sababu nyingine Mheshimiwa Spika, ambayo inatokea ni katika kipindi hiki cha mvua. Waheshimiwa wabunge, tukubaliane na tukubali kwamba mvua hizi zimekuja, pamoja na kwamba ni neema, zimeleta na gharama mbalimbali. Barabara zimekatika, kuna watu tunawazungumza wako hawana mahali pa kukaa. Kwa vyovyote vile miundombinu yetu mingi ita. Katika kipindi hiki tu cha mvua tuna nguzo zaidi ya 651 zimeondolewa na maji.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.